Katika kitabu chenyewe tuangalie Bukhari mwenyewe amesema nini hasa, na tuweke kitabu chake chenyewe mbele ya macho ya wasikilizaji na wasomaji na ambao watafanya utafiti wao wa kina wenyewe, angalie mambo haya wenyewe. Naam, kwanza kuhusu usafi wa kile kilichozaliwa, Imam Bukhari ametueleza kitu ambacho ni sahihi, halafu kitu hicho hicho akaja akakipinga kwa upande mwingine. Hili ndio lililonifanya mimi niangalie suala hili kama ni suala la utata, ama amelifanya kwa makusudi au amelifanya kwa lengo la kumshushia hadhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama kwa kufuata taarifa ambazo labda alizipata kwa Mayahudi na Manasara au taarifa ambazo ziko kinyume na Qur'an al-Karim. Hadithi ya kwanza ambayo tutaisoma ambayo inaendana na Qur'an al-Karim kuhusu fitra ya mwanadamu pale anapozaliwa ni ile hadithi iliyomo katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 1358 na 1359. Kazungumzia kwamba kila mauludun yuladun ala alfitratin ma min mauludin illa yuladu ala alfitrati fa abahu yuwahidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Yani ukiangalia riwaya hii, riwaya inakubaliana na Qur'an al-Karim kama ilivyoelezwa katika suratu Rum aya ya 30 inasema, faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llahi dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Akizungumza Mwenyezi Mungu kwamba kaumba mwanadamu katika fitra, katika maumbile ya fitra, ai fatarahum ala tauhid, wameumbwa wote katika hali ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika riwaya ambayo ameisema Al-Bukhari anatuambia kwamba watoto wote wakizaliwa wanazaliwa katika fitra. Kwa hivyo hakuna mtu anazaliwa Majusi wala Mkristo wala Myahudi, bali ni wazazi wake ndio wanaokuja kumfanya awe ni Myahudi au Mkristo au Majusi. Lakini Mungu mwenyewe kamuumba mwanadamu katika hali ya fitra. Kwa hivyo mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama naye kwa mujibu wa Al-Bukhari amezaliwa katika fitra kwa mujibu wa riwaya hii. Waislamu wote, wanadamu wote wamezaliwa katika fitra, katika hali na maumbile ya fitra kwa mujibu wa riwaya hii ya Imam Bukhari ambayo inakubaliana na Qur'an al-Karim, na sisi tunaikubali riwaya hii. Lakini inapokuja katika riwaya nyingine ambazo amezungumza Imam Bukhari, hapo tunapata matatizo. Mara moja riwaya hii inampindukia Bwana Mtume na kumtoa Bwana